Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Msanii wa Bongo Flava kwa hapo Bongo, yani hapo Tanzania, ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize ameachia ngoma yake mpya au video yake mpya. Of course audio ilikuwepo, tumeisikia vya kutosha, ambayo inakwenda kwa jina la Niteke. Hii ngoma au wimbo upo katika EP yake ambapo ameachia ngoma nne mfululizo, yani aliachia kwa pamoja ngoma zake nne, na video ya kwanza ilishatoka na sasa hivi kaachia ngoma ya video nyingine ambayo ni ya wimbo wa Niteke. Hakika video ni nzuri sana na iko poa sana, japokuwa hii video kwa hapa Bongo Bongo sijajua BASATA itachukuliwaje, lakini international imekaa poa sana. Ni bonge moja la video akiwa ameshiriki video vixen wake ambaye ni Sara. Lakini kumbuke tu kwamba huko nyuma msanii Harmonize Machi, nikukumbushe kidogo kwamba Machi 2017 video ya wimbo Waniambie wa Harmonize ilitoka, ambayo video vixen alikuwa ni Wolper, ambaye alikuwa mpenzi wake kwa kipindi hicho, na muda mfupi baadaye wawili hawa wakaachana. Ambapo Machi mwaka 2019, yani mwaka huu, Harmonize ametoa wimbo wa Niteke ambao video vixen ni mpenzi wake Sara ambaye yupo naye kwa sasa hivi, Sasa kinachotokea au kilichotokea ni kwamba katika ukurasa wake wa peji wa Instagram Harmonize aliweza kuandika akisema kwamba nilikuambia kuwa baby yupo katika Afro Bongo na ameua. Tuseme ukweli, huwezi fananisha na ile video ya kwanza niliyoshuti na Naniliu. Hapa anaposema naniliu, ambapo akiendelea mbele akasema fundi na niliu na tania, ila mtoto kama sio wewe waliyekuwa wanakuita Sala Masai. Thanks for the love and support, ambaye amemtagi ni Sala. Alafu akamalizia na makopakopa akasema oya linki pabayo. Ikumbuke tu kwamba hata katika kicho kipindi cha nyuma alifanya pamoja na mpenzi wake ambaye ni alikuwa Wolper. Kwa hiyo katika hiki kipengele amesema naniliu hapa moja kwa moja ni neno ambalo amelifumba ila anamlenga Wolper ambaye alifanya naye, ambaye alikuwa ni video vixen kwa kipindi hicho cha nyuma. Na hapo aliposema kwamba nilikwambia kuwa baby yupo katika Afro Bongo, anamaanisha kwamba kuna clip fulani kilikuwa kinasambaa ambapo Sala alikuwa anaimba mapenzi mapenzi katika hicho kipande hakuonekana katika audio yoyote, lakini kwenye video ameonekana, na hapa ndicho anachokimaanisha. Na watu wengine wanasema kwamba katika hiyo posti anatoa dongo kwa Wolper, kitu ambacho mashabiki wengine wamemjia juu kwa maneno kulingana na kila ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kuishia hapo akasema wacha niulize wanazengo bwana we, hizi zote ni video zangu, moja ya zamani nyingine ndiyo mpya, alafu zote video vixen wameua, wamevaa swimming custom nyeupe, sema ukweli toka moyoni bila ubaguzi wa rangi, video ipi na kuvutia? Comment zisiwe ndefu sana. Oya, link ipo bio. Hivyo ndicho alichoweza kukiandika Harmonize. Na hivyo mtazamaji, nirudi kwako wewe kwamba vipi maoni yako kuhusiana na kila alichokizungumza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama vile dongo kumponda au kumsema Wolper, lakini dongo lake ni kama la kawaida, sio dongo refu zito kivile, ni kwamba kwa sababu wote amekuwa kwenye mahusiano na yeye na ameweza tu kuuliza kwamba ipi video ni nzuri. Na wewe mtazamaji, video ipi ni kali katika hizo video mbili zilizotoka kwa Harmonize, moja ya zamani 2017 na nyingine ya sasa hivi? Toa maoni yako basi mtazamaji, ili tuende sawa kulingana na kile ambacho amekiandika Harmonize. Basi toa maoni yako kama video umeipenda, share na usisahau kusubscribe kupitia page hii ya Siri za Bongo. Asante, bye bye.